Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu, kusudi la kuleta somo hili, darasa hili, tuko watu wengi sana ambao tuna dhiki za kimaisha, tuna tabu za kimaisha, wengine madeni yametuandama mpaka tunashindwa kulipa, inafikia hatua mpaka mtu nyumba yake anaiona chungu, maisha yametubana, yamekuwa magumu, mahitaji katika majumba yetu hayatoshelezi, inafikia hatua mpaka tunashindwa kusomesha watoto wetu kwa vile hali zetu, maisha yetu yamekuwa magumu sana. Basi leo nataka nikupe njia Muislamu ambao unaweza ukaifanya njia hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondosha yale mazito, atayaondosha yale magumu ambayo kwamba wewe uliokuwa nayo. Na njia yenyewe leo nataka nikuletee istighfari tatu, istighfari za aina tatu ambazo hizi Muislamu kama utazisoma kwa siku mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila penye dhiki atakupa faraja, kila penye mawazo Allah, kwenye huzuni Allah atakuondoshea huzuni wako. Una madeni, una dhiki za kimaisha, Mwenyezi Mungu ataziondosha zote kwa kuleta istighfari hiyo. Na haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man lazima al-istighfara, yoyote mwenye kudumu na kuleta istighfar, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kila kwenye dhiki, basi utapewa njia ya kutokea, utapewa njia ya kutokea. Mwenyezi Mungu atakupa matokeo shekhe. Wa min kulli dhiqin wa min kulli hamin faraja, na kila kwenye huzuni basi Mwenyezi Mungu atakupa faraja. Warazaqahu min haythu la yaktasib, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika njia ambayo wewe mwenyewe hukuitegemea. Kwa kuleta nini? Kwa kuleta istighfar. Sasa leo nataka nikupe istighfari za aina tatu, za aina tatu tu, nyepesi, zichukue na nenda kazifanyie kazi, na kisha baada ya hapo zifanye hizi kila siku mara 100, kila siku mara 100. Na ninakuomba fanya hizi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 rudi kwenye hii video hii, niachie komenti yako hapo chini. Baada ya siku 7 rudi kwenye hii video, niachie komenti yako hapo chini, niambie nini kimebadilika katika maisha yako. Twende katika hizi istighfar zenyewe sasa. Ya mwanzo ni hii, utasema astaghfirullah, astaghfirullah alazima alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullahu alazima au astaghfirullah alazima alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii Muislamu utaileta kila siku kama nilivyosema kwamba kila siku fanya angalau mara 100. Kwa vile hizi ziko tatu, basi utazisoma zote tatu kwa mara 100. Huwezi kufanya mara 300, la, utafanya kwa mara 100 zote kwa mpigo. Yani kwa ukisoma unasoma zote kwa mpigo mara moja, mara mbili hiyo, lakini unasoma zote kwa mpigo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ile istighfari ambayo alileta baba yetu Adam alayhi salam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Na wewe ilete inshallah, alafu uone Mwenyezi Mungu atafanya nini ndani ya hizo siku 7. Utasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Narudia tena, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Unaisoma na hiyo vile vile. Baada ya kusoma ile ya kwanza, utakuja kuisoma hii ya pili. Nimesema zote hizi unasoma kwa pamoja mara 100, na kama utakuwa unajimudu vizuri, basi asubuhi fanya mara 100 na jioni fanya mara 100. Asubuhi fanya mara 100 na jioni fanya mara 100. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukileta istighfari kwa wingi, ndiyo mambo yako unazidi kuyafungua, na ile milango iliyokuwa mizito kwako unazidi kuifungua. Istighfari. Angalia watu wa Nabillahi Nuhu alayhi salam alipoambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, kwamba mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe au ni mwingi wa msamaha. Akaanza kuwapa faida zake, akawaambia yursili samaa alaikum midrara, kimtaka msamaha basi Mwenyezi Mungu atawanyeshea, atawaleteeni Mvua nzuri, mvua zenye baraka, mvua ambazo hazina nakama, mvua ambazo zinanyesha kwa mfululizo. Lakini si hiyo tu, wayumdidukum bi amwali wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidisheni mali na watoto. Hizi ni faida za mtu kuleta nini? Kuleta istighfari. Kwa hiyo hapa nimekuelezea istighfari za aina mbili, twende tukaimalizia istighfari ya mwisho. Ndio maana nikasema naomba baada ya siku 7 njoo hapa, alafu unambie nini kimebadilika wewe katika maisha yako, nini kimebadilika katika maisha yako kwa kuleta hizi istighfari asubuhi mara 100 na jioni mara 100. Ama lau ukaamua kwa siku moja ukaleta istighfari hizi mara 100 tu, vile vile inatosha biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu atakufanya sahali kila jambo lako lilokuwa zito. Twende hii ya mwisho, na hii ya mwisho ni nyepesi sana, wala haina haja ya kuisoma mara tatu mara nne, nairudia mara mbili kwa sababu ni nyepesi, na mara nyingi hata misikitini tunaisoma kila baada ambapo tunapomaliza swala za faradhi ama swala za sunna. Hii ya mwisho ni kusema tu astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Hii ya mwisho, na itakuwa ni bora zaidi ukimaliza kuleta istighfar zako msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sala nyepesi ni kusema tu Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Hii ifanye angalau mara 10, angalau mara 10, lakini kama utajimudu nayo vile vile unaweza ukaipiga mara ngapi? Mara 100. Wallahi ladhim, hizi istighfari zina faida kubwa sana, zina nguvu kubwa sana kwa mtu ambaye mwenye kuelewa na kuamini, basi kila siku lazima atakuwa analeta na kusoma hizi istighfari biidhnillahi taala. Kwa leo tuishe hapa, tukutane katika wakati ujao katika somo lijalo lingine la adhkar na dua. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.